Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, kuna usalama wa wateja kwenye mabenki?
Ehe, shughuli za kimabenki ni muhimu sana katika harakati za maendeleo ya kiuchumi na shughuli nyingine za kila siku. Ndio maana inahitaji sana kuwa na usalama na ulinzi wa hali ya juu sana. Hivi juzi juzi hapa tumesikia kuna matukio mbalimbali yalikuwa yametokea, pia hata ya vifo, na vifo hivyo mara nyingi vilikuwa vimetokana na unyang'anyaji wa fedha za wateja, hususan katika pindi pale wanapotoka katika benki husika. Ndio maana leo hii tukaja na swali kutokana na hii mada ambayo ilikuwa imewakera watu sana. Tumekuja na swali gani, Masai?
Je, kuna usalama wa wateja kwenye mabenki?
Kwenye mabenki tunapoingia tunakuwa tuna usalama? Labda ningemuuliza dada.
Kwa kiasi fulani mi nasema kuna usalama, ila wewe mwenyewe unayeenda pale benki inategemea na unavyokwenda, kwa sababu kuna mwingine anaenda pale anakuwa yuko katika kazi mbili. Kuna mwingine kwa ajili ya kufanya huo uhalifu na kuna mwingine katika hali ya kwenda kuchukua kile anachokihitaji.
Kwa kweli unapoingia pale benki pale, usalama unaweza kuona ukiwa nje, sababu utaona maaskari kama walinzi. Kwa hiyo unaweza kuchukulia kwamba kama wanakulinda kwa muda wa kuingia, muda wa kutoka. Lakini cha ajabu mtu unavyochukua yale mafuta yale, unaweza kushangaa hata ukiwa nje tu, labda unaingia kwenye gari lako unashangaa unavamiwa, na tumeshasikia matukio mengi na watu wamekufa. Hata juzi kati, nafikiri hata wiki haijaisha, kuna mtu kauawa Mlimani City pale. Sasa cha ajabu tunashangaa kwamba wale walinzi wetu wa usalama wanakuwa wako wapi?
Basi ili tupate ufafanuzi zaidi, twendeni kwenye Zamandani tukapate mwanga zaidi katika mada yetu. Twendeni kwenye Zamandani.
Swala la usalama wa mteja benki anapoenda kupata huduma, kwanza nje kunakuwa na usalama ambao kunakuwa na askari wa jeshi la polisi wanakuwa pale nje na kampuni mbalimbali za ulinzi. Lakini pale anapoingia ndani, basi linakuwa ni jukumu la wafanyakazi wa ndani kumuona kwamba mteja wanaweza wakamhudumia kwa muda gani. Lakini mara nyingi tunashauri kwamba ndani ya benki si sehemu ya kufanya biashara kubwa ya kubageni. Ni mtu anaenda kuweka pesa na kutoa pesa na kuuliza mikopo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwamba wafanyakazi wa benki wakautumia muda vizuri kwa kuwahudumia wateja angalau kwa muda mfupi. Kwa kufanya hivyo basi itatusaidia kwa sababu huwezi kujua kwamba mtu aliyeingia ndani ya benki ni mwema au ni mbaya. Lakini pale unapoona kabisa kwamba huyu mtu kashapata huduma, kwa nini yuko hapa? Au huyu mtu kwa nini tumemhoji apate huduma, kwa nini hataki kutujibu? Tayari unaona kabisa kwamba hapa kuna nini? Kuna tatizo. Kwa hiyo ni jukumu la benki sasa kwamba kuweza kuwasiliana na jeshi la polisi kwamba ndani ya benki yetu kuna mteja ambaye kwamba ana matatizo. Katika benki zote tumeweza kupita na kuwafundisha somo moja linaitwa ukamataji salama. Kwa lugha ya kigeni tunasema safe catch. Wafanyakazi wa benki wote wanafahamu namna gani wanaweza kumhendo mteja ili angalau aweze kutoka katika mazingira, aweze kupata huduma yake haraka na kuweza kutoka kwa haraka zaidi. Msaada wa polisi ni kumhakikisha kwamba ulinzi unapatikana pale anapopata huduma. Mfano, mteja ameingia ndani ya benki kupata huduma, amechukua pesa zake. Jeshi la polisi liko wazi, linatoa escort. Ni yeye mteja anatakiwa aje kwenye kituo chochote cha polisi ambacho anaona kiko karibu na kuomba, nahitaji ulinzi wa askari, naenda kutoa pesa katika benki fulani, naomba nipate ulinzi, nazipeleka eneo fulani. Lakini kama amejipanga kwamba kesho naenda kuchukua pesa benki, ni vizuri zaidi akaleta nini? Akaleta barua, alafu akakuta escort ile imefanyeje? Imeandaliwa. Na hili swala si kwamba ni geni au limeanza leo. Kwa viongozi waliotangulia na waliopo, mara nyingi huwa wanalisemea kwenye vyombo vya habari kwamba usikubali kuchukua pesa yako iliyo nyingi na kutembea nayo barabarani bila kuwa na ulinzi wa nini? Wa polisi.
Baada ya kupata maelezo na ufafanuzi kuhusu usalama wako pindi pale unapoingia benki, kuna taarifa zimeonyesha kwamba mara nyingi hizi unyang'anyaji unapotokea, Masai, wale wahalifu wameonekana kuwa wanakuwa wanahusika kidogo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwa nini mambo kama haya yanatokea pale tu mtu anapotoka mabenki.
Ndio. Ndio. Wanafikiri kwamba wahudumu wale wanahusika.
Ehe, kama ulikuwepo. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba labda miongoni wa wale wahalifu ni watu ambao wanafanya kazi Benki. Ndio maana tukaja kutaka kuuliza swali. Sasa kama wewe Tanzania unaingia benki, kusema labda baadaye unaingia benki, unakuwa unachukua hatua gani za usalama wako ili kuweza kujiepusha na matukio kama haya?
Kwa upande wa kwanza, mimi huwa naangalia mazingira husika. Labda kama mtu na wasiwasi naye, hivyo naweza nikaangalia kama huyu labda ana shida, nikiona kama labda na wasiwasi naye naweza nikawa makini zaidi. Lakini kuna sehemu za chemba zile ambazo za kuweza kukaa mtu, unaweza ukahesabu hela zako benki na kuweza kuzihifadhi. Hivyo kuangalia mazingira hayo zaidi ili mtu asikuone kwamba umeshika kiasi gani au umetoa kiasi gani. Lakini hapo hapo moja kwa moja hao wahusika wa benki, kama haya matukio ambayo yametokea labda mfano Mlimani City, mimi nahisi moja kwa moja wanakuwa wanahusika na wale watu ambao makeshia au watu wanahusika na benki, kwa sababu wanajua fika kwamba mtu fulani labda ametoa milioni 100, milioni 200, so wanawapigia wale majambazi na kuwapa taarifa kwamba kuna mtu fulani amepata hizi fedha, ndio maana matukio yanatokea hii. Lakini kama mtu ukijificha peke yako bila kupewa taarifa yoyote, wale hawawezi kujua majambazi na kuja kuvamia kwamba tunahitaji hela zetu.
Lakini mimi kwa kiujumla naona usalama benki upo, ila sasa pale unapotoka, kwa sababu hata unaweza ukawa unaenda kuchukua pesa, ulipotoka kule mtu ana taarifa kwamba huyu mtu anaenda kuchukua pesa. Sio hata wale makeshia wanaweza wasihusike, ila ulikotoka kule kama umetoa taarifa kwamba anaenda kuchukua pesa, hata kule mtu anaweza akapigiwa simu, majambazi wanaweza akapigiwa simu, mtu fulani ameingia anaenda benki fulani, anaenda kuchukua pesa kiasi fulani, basi ukavamiwa hata pale pale.
Mfano umetoka nyumbani umemwambia mamako mzazi, hawezi kuja kukutengenezea mazingira ya kusema kwamba baba aongee na majambazi ili wewe mwanae wakufuate mpaka benki pale. Maana mimi ninachofikiria kwamba wizi unatokea pale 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 mabenki. Aidha wahudumu wa benki ndio wanachonga michongo yote mpaka mtu anaibiwa.
Sasa tunasikia hapa kwenye Samandani hapa, mimi ninaisikia leo hapa hapa kwenye Samandani kwamba kuna hii huduma ya kwamba kama unaweza kupata escort kwa polisi, mapolisi wale wako askari, ukatoa ripoti kule ukapata escort kama unaenda kutoa kiasi cha pesa yako pale kwenye benki.
Yeah.
Sasa swali nauliza ni kwa nini watu hatutumii huduma hizi huduma
Wanajua, lakini eti mnajua kwamba kuna kutumia escort kweli? Eti dakika kule umenyosha.
wangapi wanajua?
Kule nyuma ngoja kwanza.
Mimi naelewa kama unataka uende kuchukua pesa nyingi, watakiwa utoe taarifa polisi ili upate msaada, lakini mara nyingine wale polisi wenyewe unawachukua wewe, wanakuwa wanakula njama pia na wenyewe. Nishashuhudia kipindi nipo Temeke, kuna Wahindi walikuwa wanaenda benki kuchukua hela, walikuwa na polisi, lakini cha ajabu mbele ya polisi wakavamiwa na wakachukuliwa milioni 80.
Lakini mapolisi wetu labda wangeweka uaminifu kwamba hilo tukio lolote alitokei, kwamba mtu labda bado ana polisi lakini aibiwi, basi watu wangekuwa hawana wasiwasi, wangechukua mapolisi kwa ajili ya kuwasaidia.
Okay, kaka pale.
Tumwamini nani sasa?
Mimi kwa maoni yangu mimi na kwa niaba ya Watanzania wenzangu walionisikia hapa, ukweli tutazunguka tu, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba serikali yetu sikivu ifanye utaratibu sasa hivi wa kudhibiti kwanza makeshia wetu kwa mabenki, kwanza kudhibiti.
Sisi wenyewe wateja tunaingia kwenye mabenki, sisi wenyewe masharti hatufuati. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaingia benki, upo kwenye foleni, unamuona mtu anaongea na simu kwa sauti kubwa, hadi mlinzi wa benki anamfuata, bwana, turuhusiwi huku ndani kuongea na simu, lakini bado yule mtu anakuwa mbishi na anakuwa mkali hata kumkaripia hata mlinzi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe wateja vile vile wakati mwingine tunakuwa kama tuna uzembe fulani. Kwa hiyo mimi nachofikiri kwamba kwanza sisi wenyewe tunaenda kutoa zile hela kwenye mabenki. Sisi wenyewe kwanza tuheshimu yale masharti ambayo yamewekwa kule ndani.
Mimi mwenyewe binafsi nimewahi tumia simu ikiwa benki, na wale maaskari wapo, lakini hawako serious kama ile tukio. Na tukio kweli, na ukisoma kwenye maandishi mabango wameweka usitumie simu au zima simu yako.
Yeah.
So wateja wote wanaoingia benki tukizima simu zetu na wale wahusika wakuu wakizima simu zao, nadhani moja kwa moja kutakuwa hakuna mawasiliano ya moja kwa moja ya kuweza kusababisha matukio kama haya yatokee.
Mimi ninachoona, yani serikali wangeweka mle kwenye benki zote, wangefunga mitambo tu kwamba mtu ukiingia mle mawasiliano yawe yamekata moja kwa moja. Kwamba pale yani automatically, yani hata kama wewe ukiwa mbishi, ukiwa simu ipo on kule, ukishaingia tu kwenye area fulani
Akate automatic.
Sasa internet banking.
inakuwa imekata automatically.
Okay. Masai umewasikia. Mimi nimependa lakini Kongo alivyofanya kwa sababu kasema kwamba kulikuwa kuna matukio kama hayo hayo, lakini baada ya kuwa na kuzima hizi simu haya matukio yamekuwepo, yamepotea kabisa.
Ndio. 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 Wanachukua anaweka kwa fasi.
Kabisa kwa fasi. Yaani mbona muiga mwenzako sasa?
Nimesema anawekwa kwa fasi.
Kwa fasi ndo nini?
Pahala ndio kuwekwa
Kumbe umeelewa.
Pata ndio.
Bwana huyu, bwana huyu.
Sasa kuna kitu moja ambayo inanishangaza pia. Fosili ya polisi ndio watu wanasema hatuamini, naye atashiriki kusitoa watu, jamaa anatoa hela hapa.
Na wewe una nini? Polisi.
Mhudumu pale naye hatuamini.
Sasa tufanyeje? Ama tuwe tunatafuta wale jambazi wale waizi wenyewe tunawapigia, wanaomba msamaha kwanza kabla kwamba anko jambazi naenda kutoa hela sasa hivi msinifuate.
Anko Jambazi.
Ndio.
Wamesema kweli zima simu kwa sababu hizi simu ndio zinazofanyisha mtu kama huyo rafiki yangu alisema alikuwa anaona mtu anampiga picha.
Ndio.
Mara ananania, akitaka kuondoka ananania. Alafu cha ajabu ni kwamba huyo rafiki yangu alimgundua mmoja wa jambazi.
Ndio. Ndio.
Wakakamatwa.
Ndio.
Walipopelekwa polisi, siku ya kwenda kuwatambua alisema Tumaini, nilimuona yule pale, lakini sikumtaja.
Niogopa.
Aliogopa. Aliogopa kabisa. Masai, kuna watu wengine naona wanasema tunataka kuchangia, wafanyeje?
Na kama nao unataka kuweka hoja yako kwa fasi, ingia hapo kwenye kurasa yetu hapo ya Facebook, unatoa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu.
Na kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.